Oh yes, mambo vipi Mr. Mwani? Niko hapa Makumbeti Villa, sehemu ambayo kuna huduma nzuri zaidi ya mapumziko, lakini pia chakula, vinywaji, swimming, a lot of.
Ndugu zangu, ziara yangu leo ndani ya wilaya hii eneo la Inyonga, tumekuja kutembelea kituo cha kupokea, kupoza na kusambaza umeme ndani ya mkoa wa Katavi, ndani ya wilaya hii, lakini kupeleka kwenye vituo vingine ambavyo vitawasha umeme ndani ya mkoa wa Katavi. Kama mnavyojua, umeme ni tegemeo kubwa la uchumi wetu binafsi, lakini uchumi wa viwanda, uchumi mkubwa. Na ndio maana katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 tuliahidi kuhakikisha kwa nchi inazalisha umeme wa kutosha ili kukidhi mahitaji ya kiuchumi, na tuliahidi kukamilisha usambazaji wa umeme katika vijiji vyote na maeneo ya pembezoni. Nashukuru kwamba mkuu wa mkoa amesema kazi hii inaendelea vizuri. Ni kwa msingi huo sasa nimekuja hapa kwenye ziara ya kikazi kukagua mradi wa kituo cha kupozea umeme cha Inyonga, lakini nimeona nikiwa pale kazi nzuri sana iliyofanywa, na kwamba mwezi wa 9 mkoa huu, wilaya hii itatumia umeme wa gridi ya taifa. Tunakwenda kuachana na majenereta ambayo yanatumia pesa nyingi sana kama bilioni 2 na kila mwezi kwa kuendesha majenereta na kuwasha umeme ndani ya mkoa wa Katavi. Sasa tunakwenda kuachana na hayo na sasa tunakwenda kutumia gridi ya taifa. Lakini mradi huu unaendana sambamba na mradi kama nilivyosema wa njia za umeme, ambao ule mradi wa njia za umeme kupokea na kupeleka umeme gharama yake ni bilioni 116. Hizo ni pesa nyingi sana ndugu zangu. Kwa hiyo niwaombe sana Wanakatavi tutunze mradi huu. Lakini mbali na kutunza mradi huu, tutumieni umeme kwa maslahi ya kiuchumi. Kila anayeweza kuutumia kwa maslahi ya kiuchumi au tumie umeme kwa maslahi ya kiuchumi. Anayeweza kuweka saluni kukata nywele kwa kutumia umeme aweke. Anayeweza kuchoma vyuma akatengeza madirisha aweke. Anayechoma mageti afanye. Kila anayeweza kutumia umeme kwa maslahi ya kiuchumi afanye. Lakini mbali na ujenzi wa kituo kile, nimeoneshwa pia jinsi TANESCO wanavyofanya kazi ya kujenga laini ambazo zitapokea umeme kutoka kituo kikuu Ubungo, lakini pia kusambaza umeme ule katika maeneo mengine. Na katika kazi ile vituo vitatu vinajengwa. Kuna hicho kituo cha Inyonga, lakini chenyewe kitapokea kutoka Sikonge na alafu Inyonga itapeleka Mpanda. Vituo vitatu vya aina ile vinajengwa. Na mradi huu thamani yake ni shilingi bilioni 48. Kwa bilioni 48 zimetoka serikalini, tumezitumia kuhakikisha mkoa huu unapata umeme wa kutosha. Lakini umeme huu pia utakuza uwekezaji ndani ya mkoa wetu, ndani ya wilaya yetu hii. Pakiwa na umeme wa uhakika haukatiki, wawekezaji bila shaka watakuja na shughuli za uwekezaji zitaendelea vyema. Sababu ya kusema hayo ni watake Wizara ya Nishati na waziri wake mkuu ambaye ni naibu waziri mkuu yuko hapa, lakini vile vile shirika letu la TANESCO kuhakikisha kuwa mradi huu unakamilika kama tulivyojipanga. Mwezi wa 9 mradi ukamilike na Katavi ianze kupata umeme wa uhakika. Lakini mbali na kuwasha umeme wa uhakika kupitia kwenye gridi, Kuna shughuli nyingine ya usambazaji na uunganishaji wa umeme kwenye taasisi, lakini hata kwenye majumba ya watu. Kwa hiyo TANESCO, kazi ya kuleta umeme kuingiza kwenye gridi ikimalizika, mjipange vyema na shughuli ya usambazaji na uunganishaji umeme kwa watu. Kwa ndugu zangu wa Mlele na Katavi, umeme huu ni gharama, nimesema fedha hapa. Kuna bilioni 48 ujenzi wa kituo, lakini bilioni 116 kujenga njia za usambazaji na kupokea umeme. Kwa hiyo umeme huu utakapokuja kutumiwa ulipwe kama mtu anavyotumia. Umeme si huduma, ni biashara. Ni huduma kwamba inakupa uwezo kutumia na kutumia kiuchumi, na kwa maana hiyo lazima tulipe umeme ili umeme uendelee kuwaka, vituo vyetu vifanye kazi vyema, njia za usafirishaji zitunzwe salama, umeme uendelee kuwaka.